Jambo mtazamaji popote ulipo na karibu kwa mubashara ya NTV jioni kutoka jumba la Nation. Tumekuandalia mengi na mengine, lakini kwanza tupate vipasho vya siku. Watu 6 waangamia katika ajali ya barabarani huko Londiani kati ya Nakuru na Kericho.
Hatuwezi kuendelea kusema Wakenya tukae nyumbani. Hatuwezi kuendelea kusema tu Wakenya msiende biasharani zenu, msiende makazi, msiende namna hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta akiri kafyu inalemaza nchi nzima huku akizindua mpango wa kukwamua uchumi baada ya COVID-19. Baadhi ya Waislamu washerehekea sikukuu ya Idul Fitri japo kwa njia ya kipekee, huku wengine wakisubiri kesho.
Aliniambia ananipenda na wala hakuna msichana yote mwenye uko na yeye, msichana mwenye atakuwa naye ni mimi peke yangu.
Na mimba za mapema kwa wanafunzi walio nyumbani zaongezeka huku familia ya Kisauni ikililia haki ya binti yao mjamzito.
Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Kaltun Jama.
Hujambo mtazamaji popote ulipo na karibu kwa matangazo ya NTV Jioni. Mkalimani wetu wa lugha ya ishara jioni hii ni Flora Ateno. Mtazamaji, tuanze na taarifa tanzia ambapo watu 6 wamefariki huku wengine 11 wakijeruhiwa vibaya kwenye ajali mbaya ya barabara katika eneo la Londiani katika barabara kuu ya Nakuru kwenda Kericho. Akithibitisha ajali hiyo, kamanda wa polisi eneo hilo Musa Kiongoli amesema ajali hiyo imetokana na kufeli kwa breki za lori la kusafirisha pombe ambalo liligonga magari mengine 6 yakiwemo mawili ya kubebea abiria yaliyokuwa yamesimama kando ya barabara. Kamanda Kongoli amesema abiria wa magari hayo walikuwa wanapimwa viwango vya joto katika kampeni ya kukabiliana na homa ya virusi vya korona. Majeruhi wanatibiwa katika hospitali za Londiani na Kericho huku maiti za wale walioaga dunia zimehifadhiwa katika mochari ya hospitali hiyo ya rufaa.
We had 5 fatalities and 12 injuries. All those who got injured were taken to Londiani Sub-County Hospital and Kericho Hospital for treatment. So far, we have secured the road and all the trucks involved and the motor vehicles are being towed to the police station, awaiting the inspection of motor vehicle to give us an expert advice on whether it is true that it failed or it was the negligence of the driver.
Kwingineko ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta amekiri kuwa uchumi wa Kenya hauwezi kustahimili kwa muda mrefu zaidi marufuku ya watu kutokuwa nje usiku pamoja na masharti ya kuingia au kutotoka katika baadhi ya kaunti nchini. Rais Kenyatta ameshikilia kuwa serikali italazimika kufungua nchi licha ya uwepo wa virusi vya Covid, akisema kuwa hatua hiyo itategemea pakubwa tabia za Wakenya binafsi.
Serikali ya taifa inaonekana kupanga kubadilisha mbinu zake za kukabiliana na virusi vya korona kwa njia ambayo itaokoa riziki za Wakenya na uchumi wa taifa. Rais Kenyatta anashikilia kuwa marufuku ya watu kwa nje usiku na kutoingia na kutoka katika baadhi za kaunti nchini yatalemaza uchumi wa Kenya.
Imeanza kuona hatuwezi kuendelea kusema Wakenya tukae nyumbani. Hatuwezi kuendelea kusema tu Wakenya msiende biasharani zenu, msiende makazi, msiende namna hiyo.
Rais Kenyatta anasema kuwa ili kuokoa uchumi wa nchi na kuwezesha Wakenya kurejelea maisha yao ya kawaida, masharti hayo lazima yaondolewe na kwamba maafisa wa Wizara ya Afya nchini wanafaa kuanza kuwaelezea Wakenya umuhimu wa kuendelea kukumbatia mbinu za kuepukana na virusi vya korona pindi marufuku hayo yatakapoondolewa.
Hii haitakuwa kwa sababu ya yale serikali itatenda, itakuwa kwa sababu ya yale kila mmoja wetu kwa kibinafsi atafanya.
Na tukifungua hii ugonjwa ukianza kuenea, Wakenya lazima mujue ya kwamba itaenea kwa sababu sisi wenyewe, mimi Uhuru, Matiang'i, wewe na ule mwingine, hatujatimiza yale masharti ambayo tumepatiwa.
Kufikia sasa idadi ya waliofariki kutokana na korona imefika 50. Serikali inaonekana kuwa katika njia panda, kwani idadi ya walioambukizwa inaendelea kuongezeka huku ikitaka kurejeshea Wakenya maisha yao ya kawaida. Marufuku ya kutoingia au kutoka kaunti za Nairobi, Mombasa, Kwale na Kilifi na kutoingia na kutoka katika mitaa ya Eastleigh na Old Town yataendelea hadi tarehe 6 mwezi ujao. Marufuku hii inaonekana kuwakera mno wenyeji katika maeneo hayo. Shirika la Afya Duniani limeshikilia kuwa virusi vya korona huenda vikiendelea kuwa nasi hadi siku za usoni na kuwa wanadamu hawana budi kubuni njia za kuendelea kuishi maisha yao bila kuambukizwa na korona licha ya uwepo wake. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.
Walimu ni baadhi ya watakaonufaika pakubwa na juhudi za serikali kufufua uchumi, kwani 10,000 wapya wataajiriwa. Wahudumu wa afya 5,000 pia wataajiriwa katika mpango uliozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta hii leo katika ikulu ya Nairobi. Alex Mwangi ana mengi zaidi kuhusu mpango huo utakaogharimu shilingi bilioni 53.7 kwa jumla.
Ni juhudi za ufufuzi wa uchumi ambazo serikali ya Kenya inanuia kutekeleza. Janga la korona limeathiri dunia nzima, huku washikadau wakijibidiisha kutafuta suluhu ya matatizo ambayo yameongezeka kiwango kikubwa katika kila sekta. Sekta ya utalii imepata pigo kubwa.
This sector is the one that has suffered most dramatically because of restricted movements and the termination of international flights. And a total of Kenya shillings 2 billion will be set aside to support renovation of facilities and the restructuring of business operations by actors in this industry.
Aidha, serikali itatoa mikopo kwa baadhi ya hoteli na biashara katika sekta hiyo ili kuzipiga jeki. Sekta ya elimu itapata mgao wa shilingi bilioni 6.5. Sekta ya viwanda nayo pia itapata mchango kutoka kwa serikali.
My administration has set aside a further investment of Kenya shillings 600 million to purchase locally manufactured vehicles. And this is expected to sustain the operations of our local motor vehicle manufacturers and the attendant employment of workers.
Serikali imekuwa ikikumbwa na changamoto kuhakikisha kwamba madeni ya wafanyabiashara yanalipwa. Licha ya agizo la rais hapo awali kwamba wafanyabiashara hao walipwe, imebainika kwamba ni swala ambalo lina matatizo ya utekelezaji.
First and foremost, we have allocated Kenya shillings 10 billion to fast-track payment of outstanding VAT refunds and other pending payments.
Kuna mpango pia wa kuimarisha sekta ya kilimo, haswa wauzaji wa maua, kwa kuwawezesha kusafirisha maua yao ng'ambo kama mbinu ya kupunguza viwango vya hasara. Alex Mwangi, NTV.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta amekiri lipo tatizo la ufisadi serikalini ambao umelazimu serikali kubadilisha njia ya kutoa msaada kwa jamii ambazo zimeathirika pakubwa na hali ya maisha iliyotokana na janga la virusi vya korona. Milioni 250 zimetolewa kwa njia moja kwa moja kwa familia hizo kila wiki. Ufisadi ulioko unaonekana kutatiza serikali huku wahusika wakiepukia adhabu.
Siku ya Ijumaa, Mercy Wanjiku Waihiga ambaye pia anajulikana kama Linda Masaka alifikishwa kotini kwa madai ya kumtapeli mwanabiashara mmoja na kuchukua bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 37.5 baada ya kumdanganya kwamba ana zabuni ya Wizara ya Afya. Mshukiwa huyo anasemekana kutumia barua kutoka Wizara ya Afya kuagiza bidhaa hizo zikiwemo makatoni 20,000 ya glavu ya thamani ya shilingi milioni 19 na vipima joto 1,000 vyenye thamani ya shilingi milioni 18.5.
Mshukiwa huyo aliwachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 na mdhamini ama bondi ya 300,000. Njia hizi za kujitajirisha zinasemekana kutumiwa na vibaraka wa wafanyikazi katika serikali, miongoni mwao waliosimamishwa kazi hivi majuzi katika Wizara ya Afya, kwani wangali na ushawishi katika wizara hiyo. Hapo jana waziri wa afya alilalamikia kile alisema ni usambazaji wa vifaa bandia vya kujikinga maambukizi ya korona. Hii inaangazia uhalifu ulioko ambao sasa unahatarisha maisha.
It is just thanks to God that our doctors have not been falling sick. Some of these imported PPEs have been really below standards.
Serikali imedinda kuzungumzia ripoti ya hivi majuzi ambayo ilidai kwamba shilingi bilioni 328 zilizotolewa na Benki ya Dunia kusaidia mashirika tofauti ambazo zinashukiwa kufichwa ughaibuni. Vile vile halmashauri inayoshirikisha mashirika yasiyokuwa ya serikali na Wizara ya Fedha zimesalia kimya. Rais pia amezungumzia ufisadi huo katika hotuba yake. Desturi hiyo iliyokita mizizi serikalini imesababisha serikali kubadili mfumo wa kutoa msaada kwa familia zilizoathirika na janga la korona.
My administration has been dispatching a total of 250 million shillings to vulnerable families. In the past, if a family couldn't feed itself because of floods, famine, or other such natural calamities, we rushed previously to give them food aid. But unfortunately, with this method, what we have discovered over time is that we lost almost half of these resources.
Ingawa mbinu hiyo mpya ya kutuma pesa moja kwa moja kwa familia hizo inaweza okoa fedha za umma, serikali italazimika kupambana na kutoaminika kwa maafisa wa serikali, kwani maswali yanaweza ibuka ya jinsi familia hizi zilitengwa kupokea usaidizi huo. Lakini ni familia 125,000 tu zinaweza kupokea pesa hizo kwa kiwango cha shilingi 2,000 kwa kila mmoja. Kulingana na hesabu ya watu ya mwaka jana, kuna familia milioni 12.2. Charity Mwangi, NTV.
Madereva wa malori ya masafa marefu wanaotokea maeneo ya Mombasa, Tanzania na Uganda wanalalamikia kuhangaishwa mipakani. Wengi wao wamelazimika kukesha barabarani kwa sababu ya mchakato wa polepole wa kupima virusi vya korona. Wanatishia sasa kusitisha shughuli zao iwapo watazidi kuhangaishwa. Fatuma Bugu na taarifa kamili.
Hii ndiyo taswira katika barabara kuu ya Eldoret kwenda Malaba inayounganisha Kenya na Uganda. Kukawia kwa majibu ya vipimo vya ugonjwa wa korona kumesababisha msongamano mkubwa wa malori. Madereva wengi kutoka nchi za Afrika Mashariki ambao licha ya kupimwa na kupewa vyeti vya kuthibitisha kuwa hawana virusi vya korona, sasa wanakumbana na changamoto, na sio tu uchovu bali pia unyanyapaa, huku wakidaiwa kuwa jungu kuu la kusambaza virusi vya COVID-19.
Kila mahali tunapita, hao ndio watu ya corona kutoka Mombasa.
If you go to the shop, you find the owner is chasing you away. You have a corona, don't enter here.
Kupata chakula imekuwa nadra kutokana na kuogopewa na wakazi wa kila eneo wanalofika, na sasa wanaonekana kama wenye kidonda kisichokubaliwa kukaribishwa popote.
We don't have a toilet, we don't have a water, we don't have a food. You have money, a little money for using, but no shop. So I'm eating, but after eating, problem will come.
Hali si tofauti kwa madereva wanaotoka Mombasa kwenda bara na nchi jirani. Wanakabiliwa na ngoja ngoja inayoumiza matumbo. Huduma za kimsingi pamoja na ukosefu wa usalama pia imekuwa changamoto kubwa mno.
Dereva halali kwa sababu wapolala wanaibwa. Sasa hii kuna magari imeibiwa mafuta hapa na mabetri.
Juma lililopita, Wizara ya Uchukuzi hapa nchini ilitangaza kuwa madereva watakuwa wakipimwa na kupewa vyeti vya kuthibitisha kuwa hawana virusi vya korona. Vyeti hivyo vinafaa kukabidhiwa mamlaka za mipakani na kupigwa muhuri kabla ya madereva kuruhusiwa kuendelea na safari. Aidha, kulingana nao, ili kupata vyeti hivyo itakulazimu kulipa shilingi 6,000 taslimu kila mmoja. Na wanapofika mpakani hali ni ile ile tu, subira isiyovuta heri.
Lazima wasubiri wapimwe, matokeo yatolewe, ndipo waendelee na safari.
Hiyo kitu ya kupima pua inaumiza mpaka huku, ndio mtu atoe kamasi, alafu inatingishwa tingishwa namna hii na kama straw.
If I'm going to continue to sleep here, my truck, I'm going to put in the road across. I don't care about that.
Sasa wamechoka kiasi cha kusema wanataka mipaka ifungwe rasmi waende makwao badala ya kula huu na hasara juu kila uchao. Taswira hii inajitokeza wakati mawaziri wa uchukuzi wa serikali za Kenya na Tanzania wamekubaliana kuruhusu biashara za kawaida kurejelewa mipakani baada ya wiki kadhaa za gonga gonga nipe nikupe baina ya nchi hizi mbili kuhusu mbabe ni upi katika upimaji wa virusi vya COVID-19. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.
Mtazamaji, baada ya taarifa yake Fatma Bugu kutoka kaunti ya Mombasa, baadhi ya kauli tu. Ashton kutoka Kibra anasema nafurahi hatua ya rais kupanga kuondoa curfew na lockdown, manake maisha imekuwa magumu kwa baadhi ya Wakenya humu nchini, wengi wamepoteza kazi na wengine hata kukatwa mishahara. Beatrice kutoka Ngong, kaunti ya Kajiado, serikali inafaa kuweka mikakati ya kuwasaidia waliopoteza ajira wakati huu mgumu wa janga la COVID-19. Tunakwenda mapumzikoni, tutakaporejea taarifa zaidi, usiondoke.
Niaje wa Kenya? Hii ni public service announcement kuhusu coronavirus.
The Ministry of Health advises all returnees from abroad to self-quarantine for at least 14 days, whether they feel well or unwell.
Wash your hands regularly following the 8 steps of hand washing. Wet hands with warm water. Apply a small amount of soap. Rub palms together. Rub fingers and thumbs and the bits in between. Rub nails on palms. Rub the back of each hand. Rinse with clean running water and dry thoroughly with a clean dry towel.
Furthermore, it is advisable to cover your mouth and nose adequately when sneezing or coughing and immediately dispose of the tissue in a dustbin. Please do not use handkerchiefs if you can avoid it. If disposable tissue is unavailable, cough into your elbow. Try and avoid close contact with anyone showing signs of respiratory illness, such as coughing or sneezing.
Before you share any coronavirus information on social media, please verify it with Ministry of Health to avoid panic and alarm among your fellow Kenyans.
Je, maumivu ya kichwa yanakukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, mwone daktari.
Welcome to the conferencing service.
Emma, carry on, Ken.
First quarter sales, they're up 90%.
Very good, very good.
We are looking at a 55 billion shilling profit by the end of the financial year.
Now we are talking. Here we talk billions. Very good. I gotta go. Wacha niendelee na kazi.
A person has left the conference.
Niko nyumbani. Downloads are very fast. Streaming iko. And I'm just working from here. Stay connected and work from the convenience of wherever you are. Fiber to the home.
Working from home? No problem. Fiber Home has you covered with the fastest and most reliable internet speeds. Get connected today. Kazi lazima iendelee.
All day, we expect our mouth to do all kinds of things. That is why it needs all-round protection. New Oral-B Pro Health Toothpaste. Its advanced technology helps prevent both tooth holes and gum problems that can lead to tooth loss. It strengthens your teeth, giving them all-round protection. Because your mouth is doing more than you think. New Oral-B Pro Health. All-round protection for your whole mouth.
Mama, how can we stop coronavirus?
We can fight its spread by washing hands with soap like a Geisha bar. Stay strong and go so far. Be strong and last long.
Like Geisha.
Shop online and pay with your Visa card securely for groceries and other essentials, e-learning subscriptions, online entertainment subscriptions, as well as all other bills online. With Visa, you can make payments online using your Visa card in 3 easy steps. Simply go to the checkout page, select Visa card, enter your card information, and your purchase is securely completed. Safe is smart. Visa.
Everywhere you want to be. Terms and conditions apply.
Those that are born with club foot, which is a congenital deformity, face immense stigma due to misinformation for a condition that can actually be corrected. Now, children born with this condition are ostracized, labeled bad omens, or products of witchcraft.
Growing up with clubfoot has been very tough. I never used to remove my shoes at all, at all.
We shed light on this condition and, of course, bust some of those myths and also understand how you can correct this condition.
Dettol's main objective is to help children protect themselves from diseases. Do you know how we get illnesses like diarrhea, cough, and cold?
No!
They are spread through germs on your hands. Your hands collect germs that causes diseases. You pick up germs from any surface, like when you don't wash your hands after going to the toilet, while playing. And then you can get sick because of germs. That's why you need to fight germs to stay healthy by washing your hands regularly with Dettol soap that gives the best germ protection ever against many illness-causing germs.
Wash, wash, wash your hands. What you have to do is bath, bath, bath yourself. Dettol soap every day. Wash, wash, wash your hands.
Hujambo mtazamaji popote ulipo na karibu katika awamu ya pili ya NTV Jioni. Huku nchi ikipambana na vita dhidi ya virusi vya COVID-19, kuna baadhi ya familia ambazo zinapigana na vita vya kiafya. Familia moja kutoka mtaa wa Kibra imesalia kumlea mama yao ambaye amekuwa akiugua kwa muda wa miaka 3 sasa. Hii ni licha ya wao kutokuwa na ajira. Sharon Baranga na maelezo zaidi.
Morris Juma amekuwa na jukumu ya kumtunza mkewe Consolata Juma kwa muda wa miaka 3 tangu alipoanza kuugua. Consolata amekuwa kwenye kitanda hiki kwa muda wa miezi 5, hawezi kusimama wala kuketi.
Nimemaliza miaka 1.5 kama sijaona damu. Sasa damu kirudi inaanza kubleed nyingi sana. Sasa damu inatoka tu, damu inatoka tu hata beseni 3. Nikaenda Nazareth. Wakanipeleka operation. Wakatoa mfu nyumba ya mtoto.
Kulingana na familia, Consolata anaugua saratani ya mlango wa kizazi, ugonjwa ambao umefikia kiwango cha 4.
Sasa nilienda Kenyatta, nikachomwa, nikapiga picha, walinipeleka kwa radiotherapy na chemotherapy. Sasa ameanza kidonda kwa tumbo. Imeanza tu kidogo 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 kidogo. Ikaanza kutoa usaha na maji. Sasa saa hii inatoka tu damu, damu nyingi. Hapo hapo pale nilipasuliwa kwa tumbo. Sasa wanataka milioni 2. Sasa mimi nimeshindwa. Nilikuwa na ng'ombe nyumbani kidogo, nimeuza shamba, nimeuza kila kitu. Saa ingine damu inaisha yote. Damu ikimwagika yote, inamwagika yote. Sasa nikisimama naanguka.
Familia ya Juma ina watoto 6. Juma alikuwa akifanya kazi kwenye mijengo kukimu mahitaji ya familia, lakini mwishoni mwa mwezi wa Machi kazi iliisha kutokana na janga la korona ambalo limewaathiri watu wengi. Na sasa ni changamoto kumnunulia mkewe dawa za kupunguza makali au uchungu ambazo hugharimu shilingi 150 kila siku.
Hata sina vile naweza kwenda hospitali saa hii. Hata saa hii hata kuna painkiller na meza, sina hata pesa ya kununua, nimekaa tu hivi.
Inabidi hata wakati anapoumwa hivyo, inabidi nitafute dawa ya kumpoesea uchungu. Siwezi kumwangalia tu hivyo juu sasa siku yake ya kwenda kuona daktari haijafika.
Juma anatumai mkewe ataweza kupata nafuu na hadithi ya hali yao ya maisha itabadilika na kuwa ushuhuda kwa wale ambao wameona wanachopitia. Sharon Baranga, NTV.
Bila shaka mtazamaji, ni taarifa ya kutamausha na tunamtakia afueni ya haraka mama huyo. Tukisonga mbele ni kuwa maafisa wa afya wanaofanya kazi mashinani kutoka kaunti ya Marsabit wanakiri kuwa zaidi ya watu 20 wamefariki na wengine wasiopungua 300 wameathiriwa na mchamko wa kipindupindu katika vijiji vya Ileret, kaunti hiyo ya Marsabit, tangu ugonjwa huo ukurupuke mwezi wa Aprili. Takwimu hizo ni kinyume na kabisa na msimamo wa Wizara ya Afya katika kaunti na vile ripoti awali wiki hii kutoka Wizara ya Afya. Mwanahabari wetu wa Marsabit Mamo Ali anasimulia zaidi taswira kamili kutoka kaunti hiyo.
Ni hali ilivyokuwa vijijini Ileret wakati NTV ilipozuru eneo hili linalokabiliana na janga la kipindupindu tangu Aprili.
It is unfortunate that we have also lost a total of 13 Kenyans from this cholera outbreak.
Hizo ndizo takwimu za kitaifa, lakini mashinani mambo ni mabaya zaidi. Wahudumu wa afya vijijini wanadokeza kwamba vifo ni takriban watu 23 huku maambukizi mapya 17 yakiripotiwa. Lakini waziri wa afya kaunti ya Marsabit anasema habari hizo ni porojo tu za kuzidisha maji kwenye unga.
Hatuwezi kutangaza ile imetokea kwa Manyatta, hiyo haiko kwa jurisdiction yetu. Na mpaka saa hii mimi nasema na nasisitiza ya kwamba ile vifo tulishuhudia ni wawili peke yake.
Kinaya ni kwamba Wizara ya Afya ya serikali kuu inadai kupata taarifa ya takwimu hizo za Ileret kutoka kwa maafisa wa kaunti.
So we do stand by our figures, and these figures are factually corrected in collaboration with county governments and national government, and they do represent cumulative figures in terms of our surveillance for cholera.
We have not seen that patient, we have not diagnosed, so how can we say ni cholera? That is why we cannot say. Lakini wale wako kwa facility yetu tumewapima.
NTV imeshuhudia taswira ya kusikitisha sawa na wauguzi walio mashinani, na kadri Wizara ya Afya inazidi kupokezana habari tata na ile ya kaunti, mamia ya jamii za wavuvi Ileret yanakodelea macho mauti. Duru za wakazi zimenukuu vifo 23 kutokana na mkurupuko wa kipindupindu Ileret, na hali inazidi kuzorota kwa kasi hata maeneo ya South Omo, nchi jirani ya Ethiopia. Angalau Wakenya 200 wametafuta matibabu nchini Ethiopia tangu Aprili kutokana na ukosefu wa kituo mwafaka cha kuwahudumia upande wa Kenya. Aidha, idara ya afya kwa mara ya kwanza imesema kuwa walifeli kudhibiti mapema ugonjwa huo hatari licha ya tahadhari kutangazwa na wauguzi eneo hilo.
Mara hiyo ya kwanza wewe ulikuwa huko, kweli ilitupata kidogo off guard, ndio tukaanza kurespond.
Mamo Ali, NTV, Marsabit.
Kutoka Marsabit tunaenda katika kaunti ya Embu ambapo wakazi wa Njukiri huko Embu waliamkia tukio la kushangaza leo pale mwili wa mwanamke ambaye ni ofisa wa Wizara ya Ardhi ulipopatikana ndani ya gari barabarani ukiwa umekatwa shingo. Kulingana na kamanda wa polisi wa Embu Magharibi Charles Kinyua, huenda mwanamke huyo aliuawa sehemu tofauti na mwili wake kuletwa katika eneo hilo. Nurul Abdulaziz na maelezo zaidi.
Ni kilio cha kumpoteza mpendwa. Mwanamke mwenye umri wa miaka 57 na ambaye ni mfanyakazi katika Wizara ya Ardhi Embu anadaiwa kuuawa na mwili wake kuachwa ndani ya gari hili dogo.
Jana usiku mwendo wa saa 1:30 ati hajaenda nyumbani pale anakaa pale Mudhatari. So tukajaribu kuikoya, tukapata hata simu yake ni mteja, wakati ipita pale ya area ya Jokere ilikuwa mteja.
Asubuhi na mapema nilipitia hapa, ni kama ninaenda town, nikapata gari imesimama, sikushughulika. Alafu nikirudi ndio nijiuliza hii gari niiacha hapa, nikairudi hapa. Sasa wakati nilipata hapa nikapata watu wawili wakichungulia, hata mimi nilichungulia kuona, nikaona ni mama amefungwa mkono na kama ako na damu kwa kifua.
Martin Nyaga ambaye ni mkazi wa eneo hili la Njukiri alimpigia chifu wa eneo hilo simu ambaye aliwaita maafisa wa polisi katika eneo hilo.
Kwa wakati huu naweza kudhibitisha hii ni mauaji, na Ningetaka kuhakikisha nyinyi ya kwamba tutatafuta wenye wamefanya hiyo kitendo.
Nimesikia kama hii gari ilikuwa inaonekana hapa mpaka saa 8, saa 8, saa 9 ikizunguka hii area.
Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya Embu Level 5. Haijabainika iwapo mauaji hayo yana uhusiano wowote na kazi yake katika Wizara ya Ardhi. Nuru Abdulaziz, NTV.
Familia moja ya Kisauni, kaunti ya Mombasa, inalilia haki ya binti yao wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 13 ambaye analea mimba ya wiki 34. Msichana huyo anadaiwa kupachikwa mimba na jirani yake ambaye hadi sasa hajachukuliwa hatua yoyote. Kisa hicho kinaibuka wakati NTV imefahamishwa kuwa kuna visa 10 zaidi vya mimba za mapema katika eneo hilo na kuna wasiwasi kwamba wakati huu watoto wako nyumbani kujikinga virusi vya COVID-19. Mwanahabari wetu wa Pwani Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Kijijini humo tulikutana na msichana huyu tunayempa jina Maria, japo si jina lake halisi, akiwa katika pilkapilka zake za kila siku, hali yake ya ujauzito ikiwa wazi. Tuliarifiwa kwamba anatarajiwa kujifungua takriban wiki 3 zijazo. Inadaiwa alitungwa mimba na jirani yake ambaye alikuwa amemdhulumu kila mara alipomfumania akichota maji.
Aliniambia ananipenda na wala hakuna msichana yote mwenye uko na yeye, msichana mwenye atakuwa naye ni mimi peke yangu.
Hayo ni ya Septemba mwaka jana, na ilikuwa siku ya kwanza kutendewa uhayawani huo, na anadai mshukiwa alizidi kuchovya chovya kila mara alipomnyemelea akiteka maji. Aliamua kuficha kadhia hii kwa wazazi wake akihofia kufukuzwa nyumbani, lakini kadri siku zilizidi kusonga, mimba nayo ni ishara isiyofichika.
Tukawa tumefunga shule, nikaja kumwambia mimi sijihisi vizuri, ni kama kuna ujauzito. Akaniambia kwa sasa mimi sitaki mgogoro na wazazi wako, kwa hiyo nenda utoe ujauzito. Sikutaka kwenda utoe wala sikutaka kumwambia wazazi wangu, kwa sababu ningeambia wazazi wangu mimi hata mimi au mamangu hatungekuwa tuko hapa.
Sasa nikachukua mafuta na kumrangaranga hiyo tumbo, nikaona kitu, basi kitu kimesimama kwa tumbo. Sasa nikajiuliza, mwanangu, kila ambacho nakuuliza wewe unasema uko sawa, hii iko sawa kweli?
Kulingana na mwalimu mmoja kutoka shule ya msingi ya Utange ambaye pia anashughulikia masuala ya watoto, visa hivi vimekithiri na kuna hofu vitazidi wakati huu wanafunzi wako nyumbani kwa muda mrefu.
I have about 10. Yeah, some are already in court and some are yet to go to court.
Inasemekana mshukiwa mkuu wa kuitunga mimba hii angali huru.
Tena akaniambia wewe tunaweza achana kwa sababu sasa sioni haja ya kuwa na wewe tena.
Baba anakiri bintiye amemwandikia barua kuomba radhi kwa hali hiyo. Kwenye barua alisema, nawaomba msamaha wazazi wangu ili mkaweze kunisamehe na kunipa radhi au hata baraka, mkaweze kunirudisha shuleni nikaendelee na masomo yangu, na ninawaahidi kuwa nitazingatia masomo yangu hadi nikamalize.
Sasa nimepata pigo kubwa sana kwa sababu sasa sijui kama taanzia wapi. Sasa kila siku sasa mimi lazima sitafute pesa mtoto sasa apelekwe kliniki.
Wazazi wake Maria wanakiri kuwa wamemsamehe binti yao baada ya toba, ila sharti mkondo wa sheria ufuatwe dhidi ya mshukiwa ili kuzuia uhayawani huu katika jamii.
Ameniweka hali ya shida ule kijana ni jirani tu. Kwa sasa ninaomba pia usalama baina mimi na yeye, tutaishi vipi? Ambapo sasa akitoka tunaonana. Najua roho ya uzazi ni ngumu
Kevin Mutai, NTV, Mombasa.
sana.
Natumai binti huyu atapata haki. Na tukisonga mbele ya taarifa yetu ni kuwa baadhi ya Waislamu wameadhimisha siku kuu ya Idul Fitri hii leo, lakini kwa njia ya kipekee wengi walisalia majumbani, kwani ni marufuku watu kujumuika kwenye halaiki au familia nyingi kukusanyika pamoja ilivyo kawaida. Ugonjwa wa COVID-19 umewalazimu wengi kuchukua tahadhari ili kuepuka maambukizi zaidi ya virusi hivyo.
Tunakutana na familia ya Mzee Hassan Mahmud eneo la Mnarani, kaunti ya Kilifi. Japo hakuweza kujumuika na familia yake kama ilivyoada, waliandaa mapochopocho haya kuisherekea sikukuu hii. Wanawe ambao wamezoea kupelekwa maeneo ya kujivinjari walisalia nyumbani kutokana na sheria zilizopo.
Kila mmoja anaswali kwa nyumba yake. Idi iliyotangulia Ilikuwa tuna utaratibu wa kutembeleana familia, lakini kwa sababu ya hili janga la corona, basi kila mmoja amejaribu kujihifadhi kwa nyumba yake.
Kama ilivyoada, utakuta watu wamefurika maeneo mbalimbali zikiwemo fuo za bahari, lakini leo hali ni tofauti. Huko Garissa, waumini wachache walijitokeza kusali sala ya Eid wakizingatia sheria za kusimama umbali wa mita 1. Baadhi yao walitoka angalau kupunga upepo. Kuna wale wenye uwezo walifaulu kuchinja.
Hali ya mbuzi sasa hii imeangukia pabaya sana, sababu tumefungiwa county to county, hatuwezi hata kuvuka kufanya biashara zetu kama kawaida.
Waislamu kutoka maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa wametakiwa kudumisha kanuni na sheria za serikali za kuzuia maambukizi ya virusi vya korona wanapojitayarisha kuisherehekea sikukuu ya Idul Fitri.
Watu wote waswali majumbani kwao Idi, na kuna ile sehemu ambayo ni umuhimu ya watu kutembeleana ambayo tunaita kupeana mkono wa Idi. Safari hii iondoshwe hiyo.
Baadhi ya Waislamu watasherekea hapo kesho, huku waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i akiweka siku ya Jumatatu kuwa sikukuu ya kitaifa. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.
Mtazamaji, kabla tujaendelea na taarifa yetu, kama tunazungumza saizi, kadhi mkuu ambaye ni Chief Kadhi ambaye ni Ahmed Modar ameweza kutangaza kuwa mwezi umeonekana na hiyo kesho basi itakuwa ni siku rasmi ya Idul Fitri baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kukamilika hii leo. Lakini kwa watu kama mimi niliweza kuidi leo. Lakini kisonga mbele ni kuwa ukuzaji wa talanta unaendelea kuenea katika mitaa mbalimbali, haswa wakati huu wa janga la korona ambapo watoto wote wako nyumbani. Hii imekuwa kama njia moja ya kuhakikisha watoto hawapotoshwi au kunyanyaswa wakati waendelee na masomo kama kawaida. Helen Aura ameshuhudia tamasha ya kipekee hapa Nairobi na kuandaa taarifa ifuatayo.
My name is Valentine Nyaboke and I have a prayer for our leaders.
As you can see, is Dorothy Sidi ready to present to you a poem entitled COVID-19.
Samaki mkunje angali mbichi, na hivyo ndivyo mambo yalivyo katika mtaa huu wa Wilson Plot 10. Kikundi hiki cha Sky Limit kilianzishwa mwaka wa 2017 na Josephine, ambaye lengo lake lilikuwa kukuza talanta za watoto hawa, kuwapa motisha, ijapokuwa mazingira yao hivi sasa ni ya kuhangaisha.
Wako wavulana na wasichana, lakini hii curfew wengine walifungiwa home. Hawako, hata huyu ni mmoja wao. Wavulana wako pia, na tulikuwa watoto pamoja walikuwa 24. Wavulana 7 na hao wengine wasichana.
Age groups?
As from 14 mpaka 6 years.
Corona, Corona, what a deadly monster. You are shaking our world, shaking black and white. Corona, Corona, what a deadly monster. Lord, come down, take away all this deadly monster.
Kikundi hiki pia huwatumbuiza watu kupitia densi na michezo ya sarakasi. Na kusakata densi ni dhahiri kunawavutia watu wengi huku wakitamani kuungana nao. Hata hivyo, kikundi hiki pia kimepitia changamoto kadhaa.
Nikiambiwa nipeleke watoto, I don't have fare. Sina chakula ya kwenda kuwapatia. Tuliitwa huko Uhuru Park. Ilibidi nichemshe viazi tamu, niweke kwa mfuko, tuanze mguu kutoka hapa mpaka Uhuru Park. Nikiwapeleka mahali wakiperform, siku na ile kamfuko kidogo napewa ya watoto, ninakaushwa. Ninarudi kama ninalia.
For our leaders, oh Father in heaven, please guide them.
Kwa sasa kikundi hiki kinaendelea na utumbuizaji wake wakiwa na moyo kuwa siku moja Mola atawaonekania na kuwafungulia milango zaidi. Helen Aura, NTV.
Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini kabla ya hapo Duncan Njau anasema Eid Mubarak kwa Waislamu wote na Allah aweze kuwabariki. Yasin Musa anasema Eid Mubarak to all Muslims tomorrow, live from Malindi, County ya Kilifi. Ni baadhi tu ya kauli kutoka kwa watazamaji wetu. Mtazamaji, na kwenda tena mapumzikoni, takaporejea taarifa zaidi, usiondoke.
Want to get it all, even on your period? Now you can. 9 out of 10 women who tried our product love it and will buy it. New Always 2-in-1, feathery soft top sheet and super absorbing channels. We are generation of change, always.
The risk of illness-causing germs is increasing. It is believed that the coronavirus can remain on surfaces in your home for up to 9 days. Touching infected surfaces is one of the ways in which germs spread. Regularly disinfect your floors, countertops, and kitchen surfaces with bleach, and use an effective toilet cleaner inside and outside your toilet bowl. This message is brought to you by Medifacts, JIC, and Harpic.
Legendary beat.
But my bed is final. With the baby baba now. My girl wear designer. Everything way I give I'm final. Yeah.
Hello, Mom. Ẹ káàárọ̀, Mom.
Káàárọ̀ ọkọ mi, how are you?
I'm fine, thank you. How's Dad?
Your daddy is fine. Ayomi, you have not sent me the money you promised.
I'm so sorry, Mama. I'm gonna do it today.
Send it now before you forget again.
Okay, no problems. I'll do it now. Check.
Are you sure?
Yes, so, and I also paid for your cable, and I'm sending you credit for this long call you're making right now.
Thank you, my son. God bless you.
All right, Mama. I love you so much. Yeah? I'll speak to you later.
Legendary beat. Legendary beat. Legendary beat. Legendary beat.
I get girl for my yard, we get big, big back away, they make me feel amazing, girl. I get one way they give.
Melissa?
Mom, it's Dad's birthday today. I'm giving him a party just like he gives me.
Nothing makes a mother more proud than seeing her child growing up. But I know that as she learns to care for others, she'll face even more germs and the risk of illnesses.
That's why you need strong Dettol protection. Just one cup of Dettol protects your home and family from up to 100 illness-causing germs.
Growing up needs Dettol protection.
Karibu tena mtazamaji. Ili kupambana na kuenea kwa ugonjwa wa korona, Wizara ya Mazingira sasa itawalazimu wamiliki wa majengo kuwa na mapipa maalum ya kutupia maski zilizotumika ili kuzuia madhara kwa jamii. Amri hiyo inatolewa kufuatia ripoti kwamba familia zinazoishi kwenye majaa ya takataka au kufanya kazi kwenye majalala zimo hatarini kwa kutegemea barakoa zilizotupwa. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Kwenye jaa la Gioto mjini Nakuru, familia ambazo hujikimu kutokana na kuokota takataka zinaendelea na shughuli zao. Wanasema kuwa janga la korona limeathiri viwango vya takataka inayotupwa majaani.
Ndio tuko na shida sana pamoja hapa. Kwa chini tukiangalia chupa zinasimama, tunaangalia saraba inasimama. Haya, tunaangalia vitu ndoko ndoko, hatuoni chochote.
Kazi hii huwalazimu kuchakura taka kwa mikono mitupu bila glavu. Na ingawa serikali ya kaunti imeweza kuweka vituo vya kuoshea mikono hapa, wangali kwenye hatari ya kuambukizwa ugonjwa wa korona kutokana na vitambaa vya kufunika pua na mdomo kutupwa hapa baada ya kutumika mara moja.
Saa zingine labda mtoto bahati mbaya ametumwa labda amwage takataka amepatana naye. Sasa lazima ujaribu uzike ili isaidie, pengine tusikuwe tunaangamiza corona tu huko, naye hapa sisi naye tunaathirika naye. Sasa tukizipata saa zingine ule mtu mwenye ako hapo nyuma tunawaambia wamama lazima hizi vitu tujaribu kufanya nini? Kuzika ili tujaribu hata sisi kupigana na hiyo corona.
Tunatafuta jinsi ya kuhakikisha kwamba kama hizi zimekuwa disinfected, ni vipi zinaweza kuwa recycled na zinaweza kupata senti.
Watu waweze kutumia kuliko kutupa mali asili ambayo inaweza kutumika kukimu maisha ya wengine.
So we're asking people at home to be smart. Please, if you have a scissor, get a scissor and make it impossible for someone to reuse, so that even as you safely dispose, what you have removed from use is not used by another person.
Ni wiki 2 pekee zimepita tangu Wizara ya Mazingira kutoa kanuni mpya za jinsi maski hizi zitakavyotupwa, na kwa sasa wanapendekeza zitupwe sawa na takataka sumu. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.
Kwingineko, mwili wa mwanaume ambaye alikuwa amesombwa na maji katika mto Kuja Mugirango Kusini umeopolewa baada ya siku 5 za kutafutwa. Na vibarua kutoka mtaa wa Donholm jijini Nairobi wanakumbana na umaskini zaidi baada ya mtaa wa Eastleigh kufungwa na serikali kama njia mojawapo kudhibiti virusi vya COVID-19. Kwa hizi na taarifa nyingine, kuna matukio majimboni. Mwili wa mwanaume ambaye alikuwa amesombwa na mto Kuja Mugirango Kusini umeopolewa na wakazi siku 5 baadaye.
Family member wako.
Mwili wa marehemu Dennis Nyamoko ulisombwa na maji wiki moja iliyopita kufuatia mvua kubwa unaonyesha katika sehemu hiyo. Kulingana na wakazi, mto Kuja ulivunja kingo zake na kusababisha hasara kubwa miongoni mwa wakazi. Inasemekana kabla ya mauti yake marehemu alikuwa amebugia pombe kupindukia, huku maafisa wa usalama wakilaumiwa kwa kushirikiana na wauzaji changaa katika sehemu hiyo kuendeleza biashara hiyo haramu. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya mishonari ya Tabaka. Na katika kaunti ya Nairobi, vibarua hasa kina mama wa kufua nguo kutoka mtaa wa Donholm wametamaushwa na hali ya maisha kuzorota kufuatia kufungwa kwa maeneo yao ya kazi mtaani Eastleigh kutokana na mikakati ya kukabili virusi vya korona. Akina mama hao ambao leo wamenufaika na msaada wa chakula wamesema maisha yamekuwa magumu sana kwao, kwani watu wanahofia kuwapa kazi tangu virusi vya korona iliporipotiwa nchini. Kwingineko, zaidi ya wakazi 300 wa Kayole wamenufaika na msaada wa chakula kutoka kwa kanisa la House of Hope siku moja baada ya mpango wa hamasisho kwa wakazi wa Nairobi kuzinduliwa. Askofu wa kanisa hilo George Migiwi anakiri kuwa ni changamoto kubwa kwa wakazi wa mitaa duni kupata chakula wakati huu, kwani wengi wao wameachishwa kazi au biashara kukwama. Migwi amependekeza serikali kuruhusu makanisa kurejea ibada kama njia ya kupunguza masumbuko ya kiakili kwa wananchi wengi. Na hali ya mshike mshike imeshuhudiwa katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, baada ya wakazi kuandamana kwa kile wanadai ni serikali kuacha nje wakati wa kutoa chakula cha msaada. Wakazi hao wenye ghadhabu wamewashtumu maafisa wa serikali kwa madai ya kuwa na mapendeleo na ufisadi wakati wa kutoa msaada huo. Wakazi hao sasa wameomba serikali kuingilia kati, kwani wameathirika pakubwa na janga hili la korona. Mtazamaji, zimekatika 46 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Tunapumzika, tutakaporejea taarifa za spoti kwa niaba ya Yoshua Makori.
Basic protective measures as guided by the World Health Organization. Clean hands frequently with soap and clean water. Cover nose and mouth when coughing and sneezing with a tissue or flexed elbow. Avoid close contact, 1 meter or 3 feet, with anyone with cold or flu-like symptoms. If you have fever, cough, and difficulty breathing, seek medical care early. Avoid raw or uncooked animal products. Help the world put an end to the spread of respiratory diseases by sharing this message with a friend. Message brought to you by Sawa Herbal Family Bath Soap.
When you sit with a plate of food today, pledge to stand for someone who has put food before you. Dial *126# to transfer your Bonga points now so they can buy food and necessities at any outlet with a Lipa na M-Pesa till.
Safaricom is for you.
There's no debate. Home is best. If you must pay for deliveries, use your NCBA debit card. Stay home. Stay safe.
For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night.
I'm here today to give you a few tips about how we're able to flatten the curve and curb the spread of this virus. Ensure you wash your hands as often as possible with soap and running water. Stay at home to protect yourself, your family, and your loved ones. If you have to leave the house, ensure you wear a mask. And if you live with small kids, ensure they wear the masks too. While outside there, ensure you keep your social distance, which is 1.5 meters as recommended. In these difficult times, we are calling on brands and businesses to do good and give back. As a business, avail your resources and time to the less fortunate and help curb the spread of the virus.
Hujambo mtazamaji na karibu katika taarifa za spoti. Kwa mara nyingine, serikali imetoa ahadi ya kukamilisha ukarabati wa uwanja wa Kamarinyi ulioko Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet katika muda wa miezi 6 ijayo. Ukarabati wa uwanja huo ulianza miaka kadhaa iliyopita, lakini kufikia sasa bado ungali mahame na hakuelekeki kukamilika karibuni, na wanariadha wanakumbana na masaibu sihaba. Kufungwa kwa uwanja huu kuliwalazimu kuanza kulipa kodi katika uwanja vya kibinafsi, taswira ambayo imewekwa mwiba hususan kwa chipukizi wasioweza kujikimu kifedha. Ahadi hii imetolewa siku mbili baada ya waziri wa michezo Amina Mohamed kuahidi kuharakishwa kwa ukarabati wa viwanja vya Jomo Kenyatta, Kisumu na Kipchoge Keino, mji wa Eldoret.
With the Director General, Sports Kenya. So we talked and he told me the contractor was supposed to be on site. So once the contractor comes, depending on the speed and all factors held constant, in the next 4 months, it will be up and running.
Aliyekuwa mchezaji wa raga wachezaji 7 kila upande, Alan Makaka ameaga dunia baada ya gari lake kugonga trela katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa Ijumaa usiku. Chama cha raga nchini Kenya kimethibitisha kifo cha Makaka kupitia taarifa rasmi. Makaka aliwahi kuchezea Kenya mara 57 katika raga ya dunia kupata try 28. Marehemu aidha alikuwa mmoja wa wachezaji waliocheza mwaka 2005 na mwaka 2006 katika raga ya dunia wachezaji 7 kila upande katika michezo ya Jumuiya ya Madola mjini Melbourne nchini Australia. Makaka aliwahi kuchezea timu ya zamani ya raga ya Ulinzi. Kabla ya mauti yake, Makaka alikuwa mfanyikazi katika kampuni ya Royal Media Services. Mola amlaze pema peponi. Mtazamaji, tunafikia tamati ya taarifa za NTV jioni hawa kutoka kaunti ya Kajiado. Anasema Ramadhan Karim kwa ndugu zangu. Kevin anasema Ramadhan Karim kwa wote ambao wanasherehekea leo na ambao wote wamesherehekea hapo, wote ambao wamesherehekea leo na wale ambao kesho pia watasherehekea. Kumbuka mtazamaji, kama nilivyokuambia dakika chache zilizopita, Chief Kadhi ameweza kutangaza, ambaye ni Ahmed Modar katika kaunti ya Mombasa, ametangaza hiyo rasmi kesho, ambaye itakuwa ni siku ya Eid. Mimi pia nasema Eid Mubarak kwa ndugu zangu Waislamu kote ulimwenguni, sio kote, sio humu nchini tu. Mimi ni Kaltun Jama, alamsiki. Mkalimani wetu wa lugha ya ishara alikuwa ni Flora Atieno.